Jambo nyingine, vunja maagano ya shetani. Kumbukumbu la Torati 12:1-3 anasema, hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki, siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Kwa neno la Mungu tunalojifunza hapa ni kwamba wakati mwingine tunasema Mungu ameniokoa, nimetoka Misri naelekea Kanani. Ni muhimu kutambua kwamba sio kwamba ukitoka Misri kwenda Kanani ukaelekea ukafika Kanani tayari inatosha. Kule Kanani kule kuna kuvunja kabisa miungu iliyoko kule. Kuna kuvunja madhabahu za shetani, kubomoa nguzo zao na maashera yao. Na kama hatutafanya hivi tunakuwa na maisha magumu, vile vitu vinakuwa mtego. Na hili jambo Mungu alinipa ufunuo sio wa siku nyingi sana. Nilifikiri mimi kwamba basi unapookoka basi wewe mambo yatakunyokea, na nikaona hayanyooki. Lakini nilipogundua kwamba kumbe hata Kanani, unapotoka Misri kwenda Kanani, kule Kanani kuna vitu vya kuvunjwa. Kuna madhabahu nyingi ambazo uliingizwa. Kuna madhabahu nyingi ambazo zinatenda kazi kinyume na wewe. Wakati mwingine zimejengwa katika maeneo ya ofisi unayofanyia kazi. Wakati mwingine yako kwenye soko unalofanyia biashara zako. Wakati mwingine yako kwenye mahali ulipojenga kanisa. Pengine yako mahali ambapo nyumba yako umeijenga. Je, umevunja? Hayatavunjika yenyewe, lazima utamke. Damu ya Yesu haifanyi kazi yenyewe tu, ni lazima utamke. Lazima uifute, ufute kwa damu ya Yesu. Usipochukua hatua, hata pepo likilipuka halitoki lenyewe kwa sababu tuko na Yesu. Lazima tutumie mamlaka ya jina la Yesu. Kwa hiyo tusipotumia mamlaka, na ndio maana Mungu mahali pengine linatuonyesha wazi kwamba mahali ambako ardhi ile mtu amejenga au anakaa kuna unajisi uliofanyika kwa watu waliotangulia. Sasa kama andiko la Mungu linasema hivyo, linatambua kwamba kama kuna unajisi, kafagie katika ulimwengu wa roho. Chukua fagio la chuma la Roho Mtakatifu, fagia zile takataka. Lakini ukibaki tu hivi uchukue hatua, ni lazima mambo mabaya yakupate. Ndio maana hata tunaposafiri kama hapa nilipo sasa, unakuwa kwenye chumba ambacho umelala kwenye hoteli, kwa sababu wewe umekuja pale, lazima upata kasi kwenye chumba kile, ujue wangapi wamelala pale, ujue kuna maagano gani, ili uweze kuwa salama katika kuwepo kwako mahali katika maisha ya safari zako mbalimbali.